Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Swali langu la mwisho, tuzungumze kuhusiana na huu umoja ambao mlionao sasa hivi wa UKAWA. Inasemekana kwamba si umoja ambao una faida kwa chama cha wananchi CUF. Na mbali na kutokuwa na umoja, watu wanavuta taswira ya chama cha wananchi CUF kule nyuma ambako ilipotokea. Ni moja ya vyama ambavyo vimeweza kuandika historia kubwa sana huko ambako tutokea mpaka kufikia hapa. Lakini mbali na kuweza kupata faida ya wabunge wengi ambao mmeweza kuwaingiza 2015 bungeni, lakini huu umoja unaonekana hauna faida kwenu kwa sababu inaonekana kama ni umoja ambao unakwenda kukiua chama cha wananchi CUF. Nataka kauli yako kuhusiana na hili.
Kwanza hakunaga umoja ambao unaua vyama unless vyama vyenyewe viwe havipo. Chama cha Wananchi CUF ni chama chenye base, kina nguvu kubwa. Hiki ndio chama pekee yake unachoweza ukakiita chama cha kitaifa kwa sababu kina wawakilishi kutoka Tanganyika ama Tanzania bara, Pemba na kina wawakilishi Unguja. Kwa hiyo hiki chama ni chama kikubwa. Ni chama ambacho hakiwezi kuja kuuawa na chama. Yaani unauaje CUF kwa mfano? CUF ina base. CUF ina wenye viti wa vijiji huko ground wa kutosha.
Sema inaonekana kwamba imekosa nguvu kutokana na kwamba na ule umoja inaonekana kama Chadema ndio iko juu zaidi kuliko ya CUF.
Ndio nataka sasa kulisisitiza hilo kwamba nguvu ya chama haipimwi kwa macho. Chama cha siasa, kazi ya chama cha siasa ni kutafuta ushindi wa kidemokrasia ili kuongoza dola ama kuongoza ngazi mbalimbali za uongozi wa nchi ili kuweza kushape sera za nchi, matarajio ya wananchi na maendeleo ya wananchi. Na chama ili kifanye hivyo, sifa kubwa ya kwanza ya chama cha siasa ni kiwe na wawakilishi wa kutosha wa kuchaguliwa. Sasa utaniambia kwamba katika kipindi cha kuanzia mwaka 95 mpaka mwaka 2015 chama cha wananchi CUF, kwa mfano nitakutolea mfano wa Tanzania bara ambapo kilikuwa kikifanya siasa za peke yake, hizo ambazo ni sio za kushirikiana na mtu mwingine kwa sababu ya kuogopa kufa. Chama hiki kilikuwa kinapata wabunge sifuri. 95 kwa mfano tumepata wabunge sifuri. 2000 tukapata wabunge wawili nadhani Kigamboni na Bukoba. 2005 tukapata sifuri. Lipumba huyo ndio kiongozi wa chama sasa hiyo. 2010 tukapata wabunge wawili bara. 2015 kwa sababu ya maamuzi ambayo tuliyafanya, na haya maamuzi hayakuja hivi, yalisimamiwa kweli kweli na yamesimamiwa na vijana katika vyama hivi, kwa sababu wazee mwanzoni walikuwa wanaogopana. Nakumbuka hata katika bunge la katiba wakati tunajadili namna gani tutaunganisha nguvu za vyama katika kupigania katiba mpya, mimi nilikuwa katika bunge la katiba. Nilikuwa nikishauriana na Lipumba. Lipumba ana sita. Lipumba hawaamini Chadema. Na nikiwauliza vijana wa Chadema ambao wanazungumza na Mbowe, wanasema Mbowe ana sita kwa sababu Mbowe hamwamini Lipumba. Unaona? Mimi nikamwambia Lipumba, kutaneni mzungumze, hivi tutaendeshaje siasa za mabadiliko katika nchi hii kama nyinyi viongozi wakuu wa vyama vikubwa vya upinzani katika nchi hamuaminiani, mnaogopana, mnaona kila mtu ni msaliti. Hatuwezi tukaendesha siasa namna hiyo. Lazima mzungumze, kwa sababu ndio uzoefu tulionao katika bara la Afrika na dunia nzima. Viongozi wa vyama vya upinzani huwa wanazungumza, wanaondoa tofauti zao, wanatafuta maeneo ambayo watashirikiana. Ndio tulianza hiyo process. Kwa hiyo watu wasidhani kwamba ushirikiano wa vyama ulikuja tu hivi hivi, hapana, umesimamiwa. Na ndio maana nasema kwamba ni kwa sababu palikuwa na vijana washauri wazuri. Ninajaribu kuwaza hivi Sakaya kwa mfano, ama huyu yule Kambaya, wale ambao sasa hivi ndio pete na kidole wa Lipumba, hivi ndio wangekuwa washauri wa Lipumba wakati ule mwaka 2000 na ngapi kwenye bunge la katiba, wasingemwambia kwamba tushirikiane na vyama vingine, kwa sababu wangeanza kuangalia nafasi zao. Tukishirikiana na vyama vingine labda tutatengeneza uongozi wa pamoja, mimi nitakosa nafasi. Mimi wasitizame mambo ya nafasi. Mimi nakwambia tutengeneze ushirikiano, ikiwezekana wapatie nafasi za uongozi watu wengine. Kwani lazima niwe kiongozi? Kwa sababu lazima tujenge vijana wa sasa, lazima tujenge spirit hiyo. Na hiyo spirit ndio spirit ambayo tumeijenga mpaka tukaanzisha UKAWA katika bunge la katiba, Na unakumbuka mimi nilikuwa katibu wa UKAWA katika bunge maalum la katiba. Tumetoa UKAWA nje ya bunge la katiba, mimi nikafanya kazi, tukawa makatibu wawili, mimi na Dr. Slaa, Mbowe na Lipumba na Makaidi na Mbatia wakawa wenye viti wenza. Tukaendesha UKAWA. Kwa hiyo UKAWA tulikuwa tunaendesha mimi na Dr. Slaa katika ngazi ya makatibu, kwa sababu wakati huo katibu mkuu wetu Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa makamu wa kwanza wa rais, kwa hiyo singeweza kumpatia majukumu haya. Kwa hiyo mimi ndio nilichukua lile jukumu. Kwa hiyo ninafahamu in and out ya namna gani ambavyo coalition hii ilitengenezwa na faida zake ninazijua, kwamba kwa mara ya kwanza, kwa mfano, tangu chama cha CUF kimeanzishwa mwaka 92 kimekuja kupata wabunge 10 Tanzania bara mwaka 2015. Na sababu kubwa nitakayokueleza iliyofanya tukapata wabunge 10 ni kwa sababu tulishirikiana na Chadema, kwamba pana majimbo ambayo sisi tulikuwa tunayakosa kwa sababu ya kukosa kura 2000 ambazo zimechukuliwa na Chadema. Hii ni ujinga tu. Sasa hivi ilikuwa inaleta faida gani? Kwamba hayo ndio mambo ambayo wale kina Kambaye na kina Sakaya wanayafurahia sana, kwamba CUF ingeendelea kuwa hivyo hivyo. No, hiyo ingekuwa CUF ya kijinga tu. CUF nzuri ni yenye wabunge 10 wa kuchaguliwa Tanzania bara mwaka 2015. CUF nzuri ni ambayo inapaswa kuwa na vision ya kuwa na wabunge 20, 25 wa kuchaguliwa mwaka 2020. Na unawapataje hawa? Unawapata pia katika kuimarisha chama na mizizi yake chini katika miaka 5 ambayo haina uchaguzi, lakini unawapata wabunge hawa kwa kushirikiana na vyama vya wenzako vya upinzani katika uchaguzi unaofuatia. Leo tuna halmashauri 5 ambazo tunaongoza kama CUF na zingine kadhaa ambazo tunashirikiana na vyama vingine. Tokea chama cha wananchi CUF kimeanzishwa na Lipumba amekuwa mwenyekiti miaka yote karibia 20 na ngapi, CUF haikuwahi kuwa na halmashauri hata moja Tanzania bara. Hivi ambacho CUF inataka ni nini? Ni kuendelea kuwa na halmashauri 0 kwa sababu tu haishirikiani na vyama vingine, ama kushirikiana na vyama vingine ili iwe na halmashauri 5, 10 na kadhalika. Mpaka mwaka 2015 tulikuwa na wabunge wa kuchaguliwa, tulikuwa na madiwani takribani chini ya 100 nchi nzima. Kwa sababu ya ushirikiano, CUF imeruka, imepata madiwani zaidi ya 300 nchi nzima. Tumeruka sijui asilimia 100 ngapi. Mtu ambaye anaponda coalition ya vyama vya siasa, huyu mtu ni mwendawazimu tu na hana akili timamu. Kwa sababu mtu yote mwenye akili timamu anaamini katika ushirikiano. Katika familia watoto wanavyoungana wakaunganisha nguvu, watajenga nyumba ya wazazi haraka sana kuliko akijaribu kujenga ile nyumba mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo ukiniuliza mimi, nitasema kwamba ushirikiano wa UKAWA haujaiumiza CUF. CUF haijapata manufaa kwa kuitumia Chadema, haijapata manufaa kwa kuitumia CUF. Ukiniuliza mimi nitasema labda sana sana CUF ndio imepata manufaa mazuri kwa sababu ina wawakilishi wengi, ina madiwani wengi, imepata halmashauri nyingi na ikapata pia kura nyingi tu. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba Chadema imeiumiza CUF katika ushirikiano huo. Pana mambo ambayo ni madogo madogo yaliyotokea ambayo ni personal. Kwa mfano kama vile mimi kukosa jimbo la Segerea kwa sababu ya mgombea wa Chadema kuwepo, lakini hilo ni kosa ambalo hamwezi mkasema sasa hilo ndio liue ushirikiano wa vyama, mtakuwa wenda wazimu. Mimi kwani lazima niwe mbunge? Mimi naweza nikaacha kuwa mbunge milele, lakini kama vyama vinaendelea kufanya kazi pamoja na vinapata ushindi mkubwa na tunatengeneza ushindani mkubwa wa kisiasa, nchi inakuwa, serikali inazidi kuwajibika, hayo ni mambo makubwa zaidi ya kusimamia kuliko kufikiria mambo personal ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nitasema ushirikiano kama ushirikiano wa vyama umekuwa na faida kubwa sana kwa chama, ila umekuwa na dosari moja moja hapa na pale kama Segerea na kwingine ambazo zinapaswa zishughulikiwe.
Labda na huu muungano ambao mlioweka wa UKAWA ulikuwa ni muungano wa maandishi ama ulikuwa ni muungano kama wengine wanazungumza kwamba ni muungano ambao wameungana tu juu kwa juu?
Ulikuwa katika maandishi na maandishi yalisainiwa na Lipumba kwa niaba ya CUF na Mbowe kwa niaba ya Chadema na marehemu Makaidi kwa niaba ya chama cha NLD, lakini pia na Mbatia kwa niaba ya NCCR. Na makubaliano hayo yalisainiwa Jangwani mbele ya vyombo vya habari na Watanzania wote walikuwepo. Kwa hiyo haukuwa muungano wa kiuni, ulikuwa muungano na hawa viongozi wakuu actually hawakukutana tu na kusaini kwamba wanaungana, hapana. Kamati za vyama Hivi vinne zimekaa kwa miezi ama karibia mwaka mzima, zinafanya kazi kubwa sana ya namna gani ambavyo muungano utaweza kutengenezwa ama ushirikiano wa vyama hivi.
Kwa hiyo ilikuwa inajulikana kwamba katika muungano huu kwamba CUF anapata hiki, Chadema anapata hiki, NCCR anapata hiki, mtu fulani pia anapata hiki.
Miungano huwa ina hatua. Kwanza mnasaini makubaliano kwamba tutaungana katika 1, 2, 3. Kwa mfano mnasema katika kipengele kimojawapo tutakachoungana na kushirikiana pamoja ni uchaguzi kati ya vingi. Lakini pia katika uchaguzi mtaunda kamati sasa zilikuwepo ambazo sasa zinaamua kwamba nani asimame katika jimbo gani, chama gani kitasimamisha mgombea katika jimbo gani. Na jambo hilo lilifanyika, na nitakupatia mfano, nitakupatia mifano tu halisi kwamba kwa mfano jimbo la Kinondoni ambalo kwa takwimu za nyuma inaonyesha kwamba CUF wana nguvu na Chadema wana nguvu kadri, lakini pia takwimu hizo zinaonyesha kwamba CUF na Chadema wakiweka wagombea jimbo linaenda CCM obvious. Kwa hiyo lazima upate mgombea mmoja. Jimbo hili la Kinondoni liliamuliwa kwamba CUF watasimamisha mgombea. Chadema waliheshimu, hakuweka mgombea Kinondoni. Temeke ambako pia kwa miaka yote upinzani umekuwa ukishindwa kuchukua jimbo la Temeke kwa sababu ya vyama vya upinzani kuweka wagombea wengi hasa vyenye nguvu. Mwaka 2015 ilikubaliwa kwamba katika hayo makubaliano ya maandishi kwamba Temeke wasimame CUF. Mgombea wa Chadema alikuwa amechukua fomu na alirudisha na alienda kujitoa na akatolewa. Kwa hiyo CUF ikapata pale kura, haikuingiliwa na Chadema na mbunge akashinda. Kwa hiyo tulikuwa na matatizo kwamba kwa mfano jimbo la Segerea, na matatizo haya yangekuwa katika level. Nikupatie mfano. Kwa mfano, kama tungeandikishiana, tungejenga makubaliano kwamba majimbo haya ni ya CUF, majimbo haya ni ya Chadema, haya ni ya NCCR, haya ni ya NLD. Alafu Chadema wakaondoka wakaenda wakaweka wagombea wao kwenye majimbo yote ya CUF, yote ya CUF. Ningesema kwamba hapakuwa na ushirikiano. Lakini nasema kwamba palikuwa na ushirikiano kwa sababu Chadema pana majimbo mengi tu ambayo waliheshimu, hawakuweka wagombea, ama wagombea wao waliwekwa wakafanya juhudi za kuwatoa. Lakini yapo majimbo ambayo wagombea wa Chadema waliwekwa na ama walichukua fomu na hawakutoka. Yako, na ndio mfano wa hizo kesi kama za Segerea. Lakini nataka nikwambie pia kwamba yapo majimbo ambayo kwenye makubaliano waliachiwa Chadema na CUF, wagombea wake wakabaki na Chadema wakaathirika. Kwa mfano jimbo rahisi ni jimbo kama la Ilala ambalo waligawiwa Chadema kwenye makubaliano na vyama vikasaini, lakini mgombea wa CUF akabaki pale na akapiga kampeni zote na akaja akapata kura za mwisho kwenye uchaguzi. Kwa hiyo haya ukiniuliza mimi nitasema ni matatizo madogo madogo sana ambayo yanatokea kwenye nchi ambayo inajifunza kutengeneza ushirikiano wa vyama, na ni matatizo ambayo yanavisaidia vyama kujenga mustakabali wa ushirikiano mkubwa siku za mbele. Yaani kwa mfano tutakuwa wenda wazimu kama tutakwenda mwaka 2020 katika ushirikiano wa UKAWA, alafu tukafanya ujinga ule ule tuliorudia Segerea, tuliorudia Ilala, tuliorudia majimbo mengine, kwamba tunawekeana wagombea alafu tunashirikiana, tuliofanyiana mpaka Kigamboni na majimbo kama hayo. Kwa mfano Kigamboni nadhani ilikuwa ni jimbo la lilo kwenye makubaliano lilikubaliwa kwamba liwe la Chadema, lakini mgombea wa CUF alipiga kampeni pale na akapata kura za kutosha. Kwa hiyo utaona kwamba mimi ukiniuliza nitazidi kukusisitiza kwamba ushirikiano wowote ule utakuwa na matatizo yake. Jukumu lenu ni kurekebisha hayo matatizo ili mnapofika katika wakati wa kujenga ushirikiano mwingine mkubwa, mjenge ushirikiano wenye mafanikio makubwa zaidi. Na mimi binafsi, mimi kama mimi binafsi kabisa, ni muumini mkubwa wa mashirikiano, ni muumini mkubwa sana wa siasa za ushirikiano wa vyama. Ninapenda kila chama kiendelee kujijenga kama ambavyo vyama vinajenga sasa hivi. Lakini mtu ambaye ninatamani sana, hata kama sitagombea kabisa katika uchaguzi ujao, lakini natamani kuona vijana wengi wanaoenda kugombea katika upinzani wanaenda kugombea katika utaratibu ambao utakuwa wa ushirikiano wa vyama, na tena vyama sasa vije vingi tu vishirikiane. ACT ya Zitto waje kwenye ushirikiano, NCCR wawe kwenye ushirikiano. Vyama vyote ambavyo ni credible, vyenye uwezo wa kufanya siasa za kiushindani katika nchi, ni vema vikawa katika ushirikiano.
Hiyo haijalishi kama mimi nitakuwa nagombea ama sitakuwa nagombea, lakini najaribu kutizama future ya nchi na siasa za nchi, naiona kwamba lazima vyama vya upinzani vijenge nguvu zake za pamoja. Mwisho wa siku lazima waziweke kwenye kabati moja ili wapambane na the ruling party.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.